Naam, uhabari gani mwana habari wangu wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kupitia katika mitandao ya kijamii hasa ukurasa wako huu wa YouTube kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumeweka video mbalimbali pamoja na taarifa zile zinazoweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Utakuwa nami naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Uhabari gani mwana habari wangu? Na tuanze kabisa na sakata zima ambalo lina trend katika mitandao ya kijamii la msanii wa nyimbo za Injili ama mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania Goodlucky Gozbert, ambapo imesemekana kwamba ameonekana ameposti video ambayo amechoma gari aina ya Mercedes Benz alilopewa na Nabii Mkuu GeorDavie wa kanisa la Ngurumo ya Upako. Hata hivyo mengi yameongeleka hasa kutoka kwa msanii Steve Nyerere ambaye ameandika haya katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho amekishuhudia alichokifanya Goodlucky Gozbert. Ameandika na nukuu, kufuatia msanii wa Injili Goodlucky Gozbert kuchoma moto gari alilopewa kama zawadi na Nabii GeorDavie Arusha, kisa maneno ya watu kusema kuwa ameibiwa nyota yake. Mstaafu Goodlucky Gozbert, mdogo wangu, kwanza nikwambie tu mimi ni shabiki yako miaka nenda rudi. Una kipaji, Mungu amekupa sauti, amekupa tena sio kidogo, ni kipaji cha kujivunia sana sana. Wewe ni mtaji mkubwa kwenye nyimbo za dini Afrika na ulipokuwa unaelekea ni pakubwa sana. Ulikuwa Diamond Platnumz katika mziki wa dini. Huu ndio ukweli nakwambia. Goodlucky Gozbert, ulichokifanya ni umeweka imani pembeni, umeamini na kumwamini shetani, na kwa hili shetani ameshinda. Tambua mziki wako ni mahubiri tosha ya kumrudia Mungu. Kupitia mziki wako ulitufundisha kusamehe, kupitia mziki wako ulitufundisha kumwamini Mungu, kupitia mziki wako ulitufundisha kufanya matendo mema, kupitia mziki wako ulitufundisha kumkataa shetani kwa njia yoyote ile. Hata hivyo, kupitia mziki wako ulitufundisha kutokuamini nguvu za giza kwamba zina nguvu kuliko nguvu za Mungu aliye hai. Kupitia mziki wako ulitufundisha kupambana na kutokuwa na tamaa. Vijana tunajitambua na kumweka Mungu mbele kwa jambo lolote lile. Sikuona sababu ya kuingia na kufanya maamuzi ya kuchoma moto gari bila kutafuta ushauri kwa watu mbalimbali. Kwani ilishindikana nini kuliuza gari na fedha hiyo ungetoa sadaka kwa yatima, kusali nao, kuomba toba? Huoni kuwa hata kungekuwa na mabaya yangemrudia mwenyewe? Kuna maskini wangapi wameona umechoma moto gari ambalo linauzika na kuchukua hiyo fedha kuwapa yatima, makundi mbalimbali ya watu wenye uhitaji. Uliwashirikisha wachungaji unaopitia japo wakuombee na kumshirikisha Mungu mapito yako? Ni kweli umeamini maagizo ya shetani, nenda kachome moto gari na ukaenda kufanya hivyo. Kuwa na muda wa kupambana na shetani. Baada ya kuchoma gari, una hakika utarudi kwenye mfumo wako unaotaka au kitafata kipi kingine cha kuchoma? Rudi kwenye madhabahu, mwambie Mungu, samahani, haikuwa akili yangu, ila shetani alinitangulia. Muombe msamaha, waombe msamaha mashabiki wako wanaoamini nyimbo zako za Injili. Hii itatosha kwa wewe ni shujaa, bado hujaondoka, bali ni umejikwaa tu. Na mwanahabari wangu, haya ni maneno ambayo aliyasema msanii Steve Nyerere kwa Goodlucky Gozbert baada ya maamuzi aliyoyachukua ya kuweza kuchoma moto gari alilopewa na Nabii Mkuu GeorDavie kutoka katika kanisa la Ngurumo ya Upako Arusha. Na mwanahabari, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami mwanzo mpaka mwisho. Komenti yako ni ipi kutokana na hiki ambacho nimeweza kukusogezea leo? Unaweza kuniandikia comment chini hapo, na unaweza pia ukasubscribe, like, share pamoja na kucomment chochote ambacho umejifunza na kuweza kukipata na taarifa hizi ambazo tumeweza kukusogezea hapa leo. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Kuanzia hapa sina la ziada, nikutakie siku njema. Bye bye.